Hizo siku joko nafikiwa Chinese wanaweza fight. Hizi raiyaa haziwezi. Hizi raiyaa haziwezi fight.
Kuna
Zinajua kutengeneza barabara lakini kufight si. Ulichekijo kuna time kam Chinese fulani kwa kanasaidia construction. I think ni Uganda ama Kenya jo. Kalitry kuleta snake in the eagle shadow. Kalitandikwa. Na kaka
Nakumbuka you guy jo. Huyo miuji alimwona oh.
raya jo iko inabidi istopishwe jo.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
Usisahau the previous segment ilikuwa sponsored by Anonymous from Kisii. Anonymous from Kisii alisema iko nini, get busy. That's why we gotta work like Missy. Iko nini.
Ekanene.
Ekanene.
Alafu of course lazima tuendelee na story kadhaa zimehappen. Majuzi kuna news ilitokea kuwa huyu msee anaitwa Johansen Oduor, the government pathologist, alikuwa given a holiday.
Yeah.
Yeah, kuna raya zilimu offer a go on holiday, but hii holiday nashindwa ni kwa nini? Kwa nini ana go on holiday saa hizi na kwenda holiday time ya Shakahola?
Exactly.
Cause time ya Shakahola he dealt with like 400 bodies, unajua?
Alafu hiyo time unajua zile body zilikuwa zimezikwa.
Mm.
Unajua body imezikwa you guy.
Yeah.
Si hata kama ni 2 days. Ni serious.
Yeah.
Inakuanga ni serious sana.
Ojo Johansen ni that one dude hautaki pia ikuje ichape autopsy yako kwa ulikufa juu ya kitu ya aibu. Kama nakumbuka kuna mtu mmoja inasemekana kuna mtu alidedi jo masai za South Korea.
Mm.
Inasemekana jo umtoi jo alinyonga 42 times. Unajua? Alafu akadedi. So unapata jo Johansen amekuja hapo jo. So I was doing as the government pathologist, I found out that this man by the name of Makarios, aka Mwafreeka, he just died of excessive masturbation.
Mm.
Uko hapo kwa grave.
The nation should not be worried.
So you guy,
Yeah. Uko hapo kwa grave, uko like, no.
You guy inaitwa chronic masturbation.
so hii raya ilinyonga 45 times, you know?
Yeah, hizo je.
Mm.
42, you get.
42.
42 times.
41 is the safe number.
41 ndo the same.
Either like close to death but not there yet.
So kitu moja nanishinda.
Yeah.
Kwanza aliua ndiye adedi ama alidedi zile alikachapa ya 42 ile.
I think ilitoka na roho.
Oh, ilitoka ile. Because nashindwa either aliua kwanza ndiye adedi ama
Yeah.
Mm.
ya 42 ilifika kama ameenda.
Aliua ikamuua you guys.
Aliua.
Ndio, kwa mauano.
Ah. Ati ni kwa mauano. Without flossing, eh?
Without flossing.
Ay, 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 ay.
Oh, okay. Yeah, so Johansen of course anakuwaga that one dude, like kazi yake ni kufind out how you died, eh?
Mm.
Na hii raya jo imekaona jo.
Mm.
Kuzini raya ni kushua tu ukikaa chini nawe and be like, Johansen, can you tell me there's this musician called Katirangs from Jamaica. He said there are 6 million ways to die. Mr. Johansen, do you think that's true?
Eh.
You go like, no.
Mm.
I myself only have dealt with 3 million cases. Like, buda. Because raya waka one person ni government pathologist.
Eh?
Mm.
Niuga unadedi Turkana, Johansen ndiye anakuja.
Niona kama like
Yeah, kwani hizi raya zingine zilienda wapi?
Hizi raya zingine zili give up.
hakuna pathologist mwingine. Unajua mimi sijai cheki.
Yeah.
Huyu msee mimi nilimjua tukiwa ghetto you guy.
Mm.
Yeah.
Mm.
Tukiwa ghetto.
Mm.
Na nilimjua sababu ya kupasua raya fulani ilikuwa kwa news.
Yeah, oh.
Mm.
Raya alikuwa ameng'oa hapo.
Mm.
Yes, autopsy nikashindwa hii raya jo ni aje.
Mm.
So kutoka hiyo time, every time kuna kisanga namuonaga.
Yeah.
Mpaka niko like hii raya kwani inanga sub.
Yeah, inaga sub jo.
Akigonjeka kunaendaga. Unajua kuna vile unaweza gonjeka hujaingia job. So hakuna autopsy zinafanywa ama.
Yeah, jo simbuka nashindwa ni kama kuna raya zitangoja. Like siku Johansen jo atauma pamba. Itakuwa kwa news kwa habari za saa 7, Johansen Oduor amefariki. Then raya iko la wacha sana nikudedisha jo. There will be no investigation because like who else does this?
Yeah.
Hakunanga deputy government pathologist.
Yeah.
Mm.
Kuna tu the government pathologist.
Mm.
Yeah, jo. Waga inakupasua jo, hata ikikuona inakuwa tu kama umededi. Pasua hivi. Nini iliua yeye? Ah, huyu ni stress. The speed at which life was coming at him.
He couldn't deal with it.
He couldn't deal with it.
Juu unajua
Yeah.
Mm.
si akipasua si anaona tumbo you guy.
Yeah.
Na akiona tumbo anaweza tell Ray hajakula for like 4 days.
Yeah.
Hii raia haijakula for 5 days. This is not
He just collapsed.
Zile za zile za ni
poison. Eh?
Yeah.
GK.
Eh?
GK za ule ile nini dudi yao ya mtaa ili collapse tu kwa street.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Juu ya njaa jo.
Eh.
Yeah. Ile inaitwa GK Serikal.
Eh.
Tuambie jo kuna jo kuzake jo alitoka Gaocha.
Eh.
Shakuja Nairobi, uninvited kwa keja ya wenyewe.
Mm. Mm.
Yuga alikuwa anakujaga jo anapata watu washakula.
Mm.
Anamboshe vyombo.
Eh.
Na bado anafaa katalapa asubuhi kutafuta job.
Ila yeah.
Get a job.
Atiraya jo ilienda kutao.
Eh. Eh. Eh.
Inatafuta job.
Eh.
Hii guy ili collapse. Haikuwa na any calories left. You guy.
Alifungua tu macho kuuliza unataka nini?
Eh.
Tikiti.
Chakula.
Mm.
Yeah.
Hadi akapewa mahindi choma.
Alafu
Eh.
yeah, jo.
Mm. Mm.
Hujadishi siku nne unapatiwa mahindi chao. Acha nika kupewa mea.
Anaulizwa anaweza ongea sasa. Anaweza ongea sasa. Unataka nini ingine?
Eh.
Fair.
Eh.
Moshadha direct.
Ay, ay, ay.
Kitu tukuuliza na nini?
Mm.
Kama hujadishi siku kaa hizo, unajua kupatiwa mahindi una nguvu.
Mm. Mm.
Sio utapata you gani? Alafu na meza na maji.
Yeah, kitu ya kuteremsha.
Ay, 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 ay.
Juu hata nini?
Eh.
Fika huko ndani kuwe digested kwanza.
Yeah.
Yeah, ni kuonyesha hardship jo.
Yeah. Mm.
Yeah. So hiyo ni Johansen.
So hunger can kill.
Hiyo ni nani? Yeah. So back to history ya Johansen. So Johansen nasemekana ana yeah, amepatiwa holiday. First of all, do you think ataichukua?
I think ataichukua.
Yeah.
'Cause hii ni raha ya kuchukua any opportunity. Yeah. Mimi naona ni kama anapenda hii showbiz.
Mm.
I'm sure kuna wase wanafaa kwenda some cases.
Yeah.
'Cause some cases naonanga they are not that. 'Cause if you're having a job yenye ni nationwide, you can delegate some nini.
Yeah.
So of course, ye kutokea ku awardiwa na hiyo opportunity na hajai turn opportunity down. Ai raya, I think ashaanza. Maybe hata ako karibu kumalizia hiyo holiday.
Mm.
Yeah.
Sioni akikataa.
Mm.
Oh, lakini pia unajua lazima tufikirie jo. Eh? Rapture.
Mm.
Munataka a full investigation, and in this investigation ikipatikana there was a crime, munaenda kupatiwa do. Alafu mnaambiwa, as you can see, the government pathologist Johansen Oduor is not there, but his assistant Mr.
Mm.
Nobody is around. What a kubadi here that there is money on the line. You guys unataka Johansen, you want the best.
Ai, miga vita.
Eh.
Yeah. Ama
Miga mimi nitakakubali.
yeah, utakubali tu Mr. Nobody akama apasue.
Eh?
Utakubali apasue?
Hawezi, oh, like if kama ni nini, if I'm Johansen.
Yeah, no.
Alafu I'm enjoying my vacation.
No, you're not Johansen.
Mm.
You're not Johansen. You are Ian Thiong'o.
Yes.
You have a case in court. Na hii case in court, if foul play is proven, you're going to get paid.
Jo.
Sindio?
Wacha tungoje you guy.
Yeah, sindio? Tunangoja Johansen.
Wacha tungoje Johansen you guy.
Mm.
Lakini hiyo ni till Mr. Nobody akwambia ile result unataka ndio nitakupea. Yes, yes, let's go with ni Dr.
Mr.
Nobody.
Pathologist nobody.
Pathologist Nobody.
Lakini hii raia inakaa imeaminika. Imeaminika because nishai kutana naye hapo City Mortuary, you guy. Mm. Ilikuwa ni family member hiyo time. Alikuwa ameng'oa, you guy. Mm. Alikuwa ameng'oa mpaka zile raya za mortuary.
Go raya yenyu kumededi joni?
Ah, ilikuwa ni accident.
Oh.
But kulikuwa na lazima angefanyiwa because kulikuwa na story. Mm. So nika notice mpaka wale watu wa kuosha maiti wana respect hii raya.
Yeah, oh, okay.
Mm. Ndio, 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 daktari, daktari. Wanamuondokea hiyo.
Oh, okay.
Wanamuondokea. Wanamuheshimu.
Yeah.
Ni raia inaheshimika sana.
But wewe ulikuwa unasema, yeah, I think your time ndio ulikuwa unasema uli notice raya za mochari waga zimezoea kuwa kwa mochari in a way that made you uncomfortable even as a Mathare resident.
Mm. Hey, Joe, you guy. Hey, Joe, I'm a Mathare resident, you guy. Tumezoea kukula in all conditions, hata kama kuna harufu gani. But this rayas jo zilinishangaza.
Hata kuna raya inakata kinyesi
Hata kama kuna kinyesi, tunakula tu as Mathare dudes.
utakula tu.
Sewage imechapa mko sawa. Going with the
Yeah.
Tuko sawa.
flow.
But the first time nilipiga pale hivi City Mortuary, you guy. Kwanza nilipigwa na harufu ya dawa. Mm. Kumbe hiyo dawa imeficha uvundo.
Yeah.
Vile niliingia ndani nikaanza kusikia kuna kauvundo fulani bado na unasikia dawa. And then sasa hiyo raha ya mochari ishaingia na soda jo, you guy.
Yeah.
Iko mwa,
Ike wacha tujue gani kwanza ni kufuata makoki.
You guy ni Fanta jo, Fanta orange.
Yeah. Life is sweet. Iko kama bambucha.
Bambucha you guy.
Yeah.
You guy bambucha mwa imekelea karibu na macho ya raya jo.
Yeah.
Bright side of life, eh?
Alafu zikaanza kupigia na story na raya ingine.
Mm.
Kulikuwa na raya ingine, unajua City Mortuary, the more unaenda na huko the more unaenda kwa raya zile hazina wenyewe.
Yeah. Yeah.
Mm.
Hapa kwa mlango wanakuwa wameweka clean kidogo kwa raya zile za kuogopa maiti ndio usiogope sa.
Mm. Yeah.
Lakini ukianza kuenda na huko ndani ni area serious.
Mm. Mm.
So kuna raya ingine ilikuwa na huko ndani you guy.
Mm.
Ilikuwa inakula sijui kama ni mandazi ama ni keki.
Mm.
Mm.
Ni keraya tu jo.
Nara imededi iko hapo.
Eh? Raya zimededi ziko tu hapo hivyo.
Nara ime. Oh. Mm.
Raya zimededi ziko tu hapo. Unajua City Mortuary inakuwa tu ni keraya.
Mm. Mm.
Juu City Mortuary inakuanga as ni place yenye Nairobi mzima raya za suicide nini zinadampiwa mahali pamo.
Yeah.
Na maanon.
Mm.
Mm.
So kutoanishwa inakuanga ni do.
Mm. Oh, okay.
Ukiona raya iko hapo down, jua haina mwenyewe.
Mm. Lakini unajua Racha kunaweza kuwa na reason tu. Maybe raigo inakunywa soda it's warm and I need to keep it cold. Kaingia pale.
Eh.
I don't know, iko
I can notice this needs to be served chilled.
yeah. Yeah. Raina notice hata si cold. Iko like, hey, inatoa jo maiti naeka inaeka zi.
Inawekwa makofi.
Yeah. Kwa makwapa ya maiti jo hiki. Unajua kwa ushazoea. I think hiyo job hauwezi ifanya kawe ni raya ya kawaida jo.
Eh.
Huwezi fanya kawe ni raya ya kawaida.
Mm.
Mm.
Hata identifying.
Huwezi fanya.
Mm.
Mm.
Si unapata mpaka wanaweka kwa hizo manini juu kuna kuanga na hizo ma fridge.
Yeah.
Hiyo nini raya.
Umesetika Fanta hapo jo kama chill.
Raya imeweka kafanta na keki juu.
Mm.
Ile nakuja kutoa bodi. Ni huyu jamaa, nilikuwa na keki hapa, acha nimalize kwanza. Okay, mko hapo mko la hii raya ni nini?
Aliambia maiti, "Hold my drink."
Yeah, jo.
Alafu apate kasoda kakonusa.
Hii raya. Yaliambia maiti hold my drink. Yeah.
Jiburudishe, maybe your life was not sweet.
Yes. Lakini aja.
Unajua wewe uchapiaga wase story.
Yeah.
Wanachapia hizi raya story.
Mm.
Mpaka sometimes waga wanazizushia mpaka kuzivunja.
Mm. Yeah.
Unapata maiti imepigwa kibare mbaya.
Mm.
Mm.
Unapata raya ilikuwa imeweka soda hapo, imesahau mahali ilikuwa imefikisha.
Mm.
Ni kama mtu amekunywa hii soda. Kwani kuna mtu ameamka hapa? Raya inaambia maiti, kama kuna mtu ameamka, akaya akijua ni mimi na yeye. Amka tena, utarest in peace wewe.
Hautaniletea stress.
Before your final destination.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Juu unajua hiyo area you guy ni area ya kushtuka shtuka all the time.
Mm.
Ni area ya kushtuka shtuka all the time because kuna raya mob zile ukujaga hapo ziko na stress.
Eh. Mm, mm. Mm. Yeah.
Raya za kawaida juu
You get lakini ile vundo ya formaldehyde, you guy. Like, try imagine kudishi hapo.
you guys wanadishi jo.
Jo, hao se ni special. Because yo inakuanga the taste of death.
Mm.
Wanadishi and then unajua kuna raya ubagain.
Mm. Yeah. Aje.
Si ukiambiwa utoe do, una bargain.
Mm. Ukiingiza maiti. Mm.
Au ukitaka for example kuvalishiwa nguo, unajua
Mm.
Mm, mm.
lazima uachie.
Yeah.
Kashaving. And it come kuto
Unajua ukianza kubargain wanakutumanga huko ndani.
Mm. Mm. Oh.
Kuna raia fulani huko mahali maiti zimeoza.
Mm.
Unasikia kama unataka enda uongee na mkubwa wako pande ile.
Wala mkubwa yuko ndani.
Mahali maiti ziko mingi.
Kwa ofisi.
And then wanakwambia, wacha sisi tugoje hapa nje. Wewe enda tu huko ndani. Atakukatia bei. You guy unasema hapana.
Eh.
Wacha niwapee.
Hata unaweza ingia, unaweza kuingia. Alafu the more naingia the darker it becomes. Eh. Wajinda azi.
Eh, eh, eh,
Wacha tu nirudi.
Ama zikuzimia stima you guys.
eh, eh.
Yeah, ukiwa huko ndani.
Sasa umeingia wakuzimia stima.
You guys unaweza toka hapo mbio.
Eh.
Yeah, unaweza toka hapo mbio sana. Mm.
Juu kuna raia kuja kubargain. Unajua hizo raia zitakagi bargaining.
Yeah.
Mm,
Yeah.
Hazitakagi ati useme hauna do.
Yeah.
Wakisema tu kama for example ni kuvalisha suti maiti nguo, wakwambia ni 5K ni 5K.
Mm. Mm.
Kunanga ati unajua niko na 2500. Watakagi hizo story.
Yeah.
mm,
Inakuga ni one time you guys, lazima mmalizana nazo.
Oh, okay. Yeah, but kama unayo 5K sana bidi tu nyoende mvalishe maiti nguo nyi wenyewe tu.
mm.
Ama waweke, wanakuwa na hiyo tabia ya kuwekea raia watoi.
Mm.
Sana sana wasapere. Si nishakwambia wasapere wanga hivyo.
Mm.
Wanawekeanga raia watoi.
Kiaje unamaanisha?
To unknown.
Si watoi wote wanafaa kuzikwa na gava.
Mm.
Si hizo raia bado ndo zinafaa kuzikana.
Oh, so mnaekewa kwa coffin.
Zinafaa kupenda Lang'ata zizike hao watoi.
Yeah.
Mm.
So ka coffin unapata raeme imelala hivi and then watu hiyo mpango hapa kama wawili wengine wawili hapo.
Alafu nyinyi mmewekewa half, so amuoni.
Unajua si hatufunguangi.
Washinda kwa nini?
Si hatufunguangi.
Oh, okay.
Like si ni kakioo.
Wasapere wafunguagi, wasapere wanapangiwa kwa maiti mpaka huko kwa mguu. Mnaenda kuzika huko mahali mnaenda kuzika.
Oh, kusisi pia kinakuwaga na hiyo element ya kio. Of course kio hapa juu.
Oh, lakini sana
But
Amfunguangi.
sana wajako ufungua.
yeah, kuna time ufunguliwa.
Eh.
Mostly ufunguliwa na dudes of nari ile imekuja kulia.
Eh.
Umeniacha kwa nini?
Analia ama analia njaa?
Yeah, raia umeniacha kwa nini? Yeah. Pia nakuwaga niyo kulia nje.
Eh?
Raia inaliaga ikiangalia kama kwa kitchen.
Eh,
Mm.
Wameshaua mbuzi kweli.
Eh?
Yeah.
eh,
Yeah, so kuna kuanga na hizo za ovyo jo.
eh.
Yeah, man. But so Johansen Oduor, that's another thing ile nashindwa.
Mm.
Uishie holiday.
Mhm.
Alafu sikie Johansen Oduor is living in the next room.
Mm.
Utasfilaje jo? Ile time unaenda for breakfast, ukifungua mlango wako unaona pia Johansen amefungua anaenda breakfast.
Mm.
Will you be comfortable?
You guy na change shift. Kama nilikuwa nafanya kitu mchana na yeye anafanya mchana,
Mm.
Yeah.
nafanya the opposite.
Yeah.
Na la siwezi taka cause umse I represent anything ya kucelebrate.
Yeah.
Mm.
Wewe umemuona tu when life is lost, you guy. You have gone there to enjoy life, to add more value to your life.
Yeah.
Then unamse mwenye you report about life missing, okay?
Death.
Mm.
Mse mwenye ana even ana dig deep, literal.
Mm.
Yeah. How? Hapo je ni raia za get away na murder je ike.
Mm.
Hauwezi chezea.
You know, hata akiingia hapa tukirecord kuna some sudden silence,
Yeah, itakuwa.
like hata akikunyosha mkono.
Yeah, ile ni serious. Alafu wacha hata hivyo. Wacha hata hiyo jo. Yeah, you guy. Try kuimagine chiki Rapture, wewe unakuwaga mtu wa snake in the eagle's shadow. Alafu unakuwa kwa hizo kung fu, mse uguzwa kidogo tu hivi, alafu unadunda, si ndio?
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Wewe try kuimagine jo mkosane na Johansen, alafu akunje ngumi. Wewe ukunje ngumi. Kwa like Johansen mimi hautanishtua.
Mm.
Mimi si maiti. Alafu cheki jo Johansen hajakunja ngumi panya.
Lethal weapon.
Hapa mimi nyoka kamoja snake in the eagle's shadow za Rapture. Unajua utaogopa.
You go unaenda jo.
Na anajuanga ni vein gani natumanga wasee kwa
Kwa sababu unajua atakugusa. Yeah.
Eh, jo.
baba.
You guy na kudissect jo.
Na kusema,
Eh.
Yeah.
yeah.
Eh.
Na kushika hiyo. Iko like hapo unajua akikufight anakuambia if I kill you I don't want to leave any evidence. Ai, jo inacheza.
Jota mkiwa na yeye, tuseme tu mkuwe on a light chat.
Eh. Mm. Mm.
Hapo kuambia see you soon.
Mm.
Yeah.
Kwambia where?
Mm.
Yeah.
Wapi jo?
Hiyo ni raha ile kwa like ati, unamwambia tu I don't want to see you again.
Ever.
Yeah, alafu iko like that's right, they never see me. Because hizo raha ya upasua unaona, amuonagi.
Mm.
Yeah, but I think sisi pia najua hiyo story ya life after death, eh? You get Sarapcha, imagine vile unaona kwa gadudo mnari.
Mm. Mm.
Imagine umeenda coast, umelala pale kwa beach vizuri kabisa, jua linakutandika.
Mm. Yeah.
Alafu mtu akama block.
Sunbathing you guy.
Yeah, mtu akama block jua yako.
Mm.
A block jua yako alafu fungue macho uone ni Johansen Oduor.
Mm.
You get. Utafilaje?
You guy inaingia mpaka kwa bahari jo. Wacha nimalizane na mama maid. Juu unajua hii ni sura jo utaki kuona jo ikikuangalia from above.
Yeah, from above. Inakanikana nataka kukudissect.
Eh, jo inaweza kudissect jo. Eh, ni raya hata kama mmelala nini zile vitu waga mmelalia kwa beach.
Yeah.
Hautaki kuwa uko karibu nayo you guy. Eh, juu inaweza fikiria, inaweza amka ikuangalie fikiria ama ni kate kate hii raya. Mm?
Ama nifanyie upasuaji.
Eh, eh. Ianze.
Amekuwa na ma PTSD na ajui.
Eh, ikwambia unajua kama maiti wewe. Mwambia Johansen niko hai.
Yeah. That's what they all say.
They say.
Yeah, well,
Eh, but anahitaji. Hii raya inahitaji holiday.
holiday. But si Kenya, apatiwe majuu, aende outside the country.
Hmm? Eh? Mm.
'Cause yeah, ukimwona uta have fun, you guy.
Mm.
Hata ikumajinjo umeona Johansen jo kwa club jo umedance jo.
Mm.
Dem anakutuakia jo kiona Johansen utakuwa, ama ni ukimwi ndio itaniua. Unaona Johansen yuko tayari kunipasua. Yeah, wewe kidedi na ukimwi I don't need kupasuliwa.
Juu ukitaka kujua vile hii raya inakuanga hata death inaogopwa.
Eh? Mm.
Mi sijaisikia any politician
Yeah.
akiwa side by side na yeye.
Sijaona akisema ati, oh, sijui member of parliament my friend. No, wao mpatia all the space all the time.
Yeah.
Ati let him handle that.
'Cause
We have yeah.
Yeye ndiye amepasua hizi raiyaa zote famous, unajua?
Mm.
Yeah, like everyone famous hapa Kenya.
Kila mtu mpaka ma politicians, ndio?
Yeah, ma politician.
Mm.
Yeah, kina
Kwa hivyo wanajua masiri zao zote.
Mutula, Fidel wote walipitia kwake jo. Hii ndio raiyaa.
Mm.
Kishafanya the government ndio sasa unaweza ita your own independent pathologist. Yeah.
Mm. Mm.
Own independent pathologist, you go like right now I cannot see. I don't know what Johansen was looking for. You get like a bullet huku ina Johansen alikuwa amekupasua chest. What was he looking for? Yes, lakini
Ai, ai, ai,
Mm.
I hope also will get paid enough because your job, eh?
lakini kama eh?
Mm. Mm.
Ah, hiyo job ni ngumu, you guy.
Mm.
Hiyo job ya kupasua maiti manze. Hata I think ndo maana hainanga watu wengi.
Yeah.
Hainaga watu wengi because unaweza jaribu uone wa. Unajua raiyaa kaa sisi, you guy. Ni raiyaa za kuota jo. Wacha niseme mimi.
Yeah, hata mimi jo.
Mm.
Mi ni raiyaa ya kuota jo.
Kuna ndoto zingine zile waga serious.
Naweza amka jo saa 8 usiku na nduru.
Kuna kuota zingine waga ni serious, you guy.
Eh, Juu nakumbuka nikiwa mtoi, you guy, nilikuwa naota mbaya.
Yeah. Yeah.
Nikiona maiti, nilikuwa naota serious jo.
Oh.
Nilikuwa na make sure nimelala kwa room yenye imejaa kujaa.
Mm.
So hiyo job inataka raiyaa yenye iko na roho ngumu yenye iotihoti.
Mm.
Yeah, you guy nakumbukaga hiyo time jo.
Eh?
Alafu ilikuwaga tunachoma. 'Cause mi jo you guy unajua later in life nikajua nilikuwa ka cock blocker jo you guy.
Mm.
Yeah, 'cause mi hata nikiwa around 7 years old. Nikiamka katikati ya usiku jo. Nilikuwa na hepa jo naisha kwa room ya mother jo. Nalala katikati ya mother na buda you guy.
Yeah.
Hiyo time nimekatia buda yangu jo iko like this piece of shit.
Mm.
What is supposed to be a man? What's wrong with him? Yeah, uliwahi fanya hivyo? Hiyo like ukiwa older, ile ukiogopa una ama juu ulikuwa ka twin ni hard.
Sasa yeah. Actually the fact that kuwa twin na umse na my other twin ni dem. So yeah, alikuanga regarded as the last born always.
Yeah, oh, okay.
So hata akilia uko like, ah, my turn imeenda. Alafu tunakuanga tutiaji.
Yeah.
Ah, tudem tudogo. Ah, they are needy. They are needy. So mi nilikuwa nachukuliwa like her bodyguard, her anything. Hata akicheki kitu fishy nilikuwa niita nyonyesha, alafu nikichukua ikae edible ananyang'anya.
Oh.
Yeah. So mi nilikuwa nacheki wakifanya hivyo, nilikuwa nacheki bro mdogo akifanya hivyo, but mi sikumbuki. Funny things sikumbuki.
Okay.
Oh, juu mi kuna time tuliendaga ocha.
Mm.
You guy, ocha jo, unajua nilikuwa sijawahi ona giza kaa hiyo. Juu na hii hakunaga giza.
Yeah, Giza Ocha ni different, you guy. Giza Ocha ni different. Alafu ina scream.
Mm. Iko na crickets,
Alafu
Kuna crickets inakuwaga
iko
kuna upepo
noisy.
ni rich, ni giza ingine rich.
ilikuwa inapiga leaves inalia shh, shh.
Yeah.
Alafu tumepewa nini ya moto jo, tumeshika hivi.
Mm. Mm.
You guy, ni kama tuko England in the 19.
Like a medieval times.
You guy, maikuzwa na kanyaga. And then unajua kuna two graves kando kando jo, tunaona msalaba za white jo. You guy, jo, nilikuwa namshikilia shati jo.
You get najuaga hizo.
Nilikuwa naingiza baridi mbaya. Naambia, unapita eh?
Alafu shai notice vile umesema hivyo, shai notice baro za ocha hazikuwagi even. Wachiki vile Nairobi unaweza anza tu kukanyaga bila kuangalia chini cause it's this place na hii place.
Mm. Mm.
Ocha jo nakanyagaga hii step ingine ni huku chini.
Yeah. Inakupeleka to another dimension.
Yeah. So kama umeogopa uko, hey, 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 hey. Ocha nakwaga serious.
Ni serious.
Nilikuwa naogopa mbaya. Kwanza hiyo vako ya kupita pita magrave.
Yeah.
Mm.
Juu ocha ni hivyo. Pita kwa shamba unaona kamsalaba ka white hapo.
Yeah.
Mm. Mm.
Ukienda kidogo unaona kamsalaba kingine ka white hapo. Tukikanyaga kanyaga. Raiyaa za ocha zimezoea.
Yeah.
Huyo nani ameshikwa, napiga tu story you guy tukienda tu.
Mm.
Na mimi nimetoka Nai mahali penye ukiona kaburi unajua hizo ni spirit.
Yeah.
Mm. Ni dopidem. Oh.
Spirit.
Nini?
Zile Bob walikuwa wanaitwa dopi.
Oh, Dopey Conqueror, you guy.
Oh, ni dopi dem, eh.
Dopey Conqueror. I'm a Dopey Conqueror. So hizo ni dopey, yeah.
Eh. Mm.
The evil spirits.
Mm.
But mi nilikuwa naona wale wasi walikuwa wanafaa kukanjwa fiti, you guy.
Yeah, in Babylon.
Kwa hii story yote. There are these boys who arrive at the scene first, you guy, to collect the body.
Yeah. Collect the body.
Na hizi raiyaa zinanga any training ya ajaienda any classes za pathology.
Yeah.
Wao hufunzwa tu kulinda usalama. That's it.
Go makarao.
Yes, hizi kazi zingine niko sure ataangalia job description.
Yeah.
Ananiambia, hey, kuru, kwani ni wapi tulisign tukuwe na collect hii maneno?
Yeah.
Because kukiwa na accident, some grizzly. Unajua unaonanga imeitwa grizzly. Kuna yenye nishaicheki hata wakiokota nini.
Parts.
Like zinasweepiwa kwa baro. Na ni karao tu aliamka tu, yeye ana patrol hii highway. Then accident happened and then you have to lazima nini mfungue baro, mfungulie traffic.
Yeah.
So I think kao wenye wao hufanya, like wenye wako involved in those big accidents, those big tragedies, those gruesome murders, hao ndio na deserve pia.
Yeah.
Hii raiyaa ikipelekwa hii side, pia wapelekwa hii side ingine juu wajivinjari, because hawakuangi anyhow prepared, like hawana expertise yoyote, ni experience.
Okay.
Hawana watu wanazeekea kwa kazi, wanakomaa kwa kazi.
Yeah. Okay.
Yeah, me feel like they go through a lot.
Yes, sijaiangalia from your perspective, but
Yeah.
Mm.
You guys, so nafikiria nini juu ya makarao collect bodies?
Mm. Ah, makarao you guy wa collectigi bodies. Ni raiyaa za kawaida tu collect bodies.
Gani hizi you guys?
Mm? You guy makarao wa collectigi. Unajua makarao na wanafaa collect. Lakini makarao akisikia tu kuna suicide, mtu amejiua mahali, you guy wanakuja na Land Cruiser kama wameshika raiyaa. Mimi nishaibambwa nikiwa Githare.
Yeah.
Unawekwa nyuma, si tulikuwa nyuma ya Mahindra you guy.
Yeah.
Tumeshikwa tunafikiria sisi ni materrorist you guy, mpaka tumevunjwa vibaya. Leo mtachionea, leo mnaenda kulala ndani you guy, tunafikiria. You guy, kumbe kuna raiyaa imededi kwa mtaro.
Yeah.
Tukafika Juja Road.
Githare.
Hebu shukeni kwanza kabla tufike police station. Acha nyinyi mnaenda kila mtu hapa anaenda kumaliza miaka 4 Kamiti you guy. You guy uko ofisa tuko innocent. Niko innocent, crew niko innocent.
Eh. Eh.
Kwanza
Nitafanya chochote. Hiyo time mtu jita nitafanya chochote. Kuprove my innocence.
You guy.
Yes.
Kuna raiyaa ilikuwa kwa mtaro hapo.
Mm.
Ilikuwa imededi. I think ilikuwa imededi na ulevi.
Mm.
Basi hebu kwanza toa hiyo mwili eka. Tokeni kwanza kwa gari. You guy, unainua jo ni kama unalipwa.
Eh. Eh.
Unainua ni kama unalipwa.
Mm.
Ukishaweka kwa nini kwa ndae ndani.
Mm.
Una discover kumbe huko umekosea kitu. Sasa mnataka kwenda Kamiti ama utaenda nyumbani? Tunaenda.
Mlikuwa mmepewa tu lift.
Eh.
Unarudi mtaani, unarudi kupata evil dreams.
Eh.
Ile raiyaa ulikuwa umeinua you guy. Ile raiyaa ulikuwa umeinua you guy.
Inakuhaunt.
Inakuvisit jo. Nakuuliza ungeacha makarao ni bebe. Nakuuliza ungeacha makarao ni bebe kijana. Uko
Eh.
una discuss na wewe dead please. Nilikuwa naepuka Kamiti.
Nilikuwa nimepewa lift.
Eh. Yeah, freedom waga ni serious you guy.
Freedom waga ni serious.
Yeah.
Kwanza usipate sasa raiyaa imejinyonga. Raiyaa imejinyonga kwa balcony. Mahali penye nafaa iende itolewe.
Mm.
You guy mnaenda mna nini hapo hivyo? Na utatoa mwili hapo utatoa. You guy. Alafu unajua wewe ni raiyaa ya kawaida, una experience na kuhandle dead bodies.
Mm. Yeah.
So unafanya tu guesswork.
Yeah, unaweza kuwa hapo una swing unamsukuma ndio na guess makara wa Kenya waga nini jo.
Mm. Mm.
Hapo pia naweza taka kujua, unajua kuna hizi vitu su kama tunalearn juu ya dead bodies baadaye. Kaa vile msee akidedi, kuna ile air waga iko trapped kwako. 'Cause unajua we are always inhaling, eh?
Yeah.
So ukitake that final breath, there is air that's still trapped. Na hii air iko trapped inaweza toka two ways.
Mm.
Inaweza toka through kundule ile prr, unyama unyama. Ni Abubakar aijuani. Na usha dead hijo.
Na umededi?
Pronounce dead.
Eh?
Yeah.
You guy.
Alafu kuna ingine ile inaweza toka na chest ile.
Last breath.
Yes.
Mm.
So ni gani za kushtua Ian?
Hey.
Ya kunyamba?
Akunyamba hizi nishtua.
Mm.
Kwa sababu unajua kunyamba mtu anaulizangwa, kwani ulikula kitu imededi ni?
Mm.
Yeah.
So kunyamba unajua ni expired stuff.
Mm.
Unaweza tell maybe amepasuka mahali or anything. But ile cause uhai unairelate na breath.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Yes. Hey. Ukiwa akisema pia mimi na mahali nashikia yangu ya mwisho you guy.
Mm.
Ni mtaani.
Yeah.
Siwezi explainia msee tukio lolote
Yeah.
Eh.
mpaka sasa ni calm myself down.
Yeah.
Because you're not ushaniambia hiyo kitu. But then the first time uliniambia niko like, "Ai, what the fuck?"
Yeah, inakuwaga hiyo like air ikiwa trapped in the chest lazima itoke jo.
Eh. Mm.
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 Najua energy is not lost, it's transferred.
Mm.
Mm.
Inatoka tu kiraya.
Yeah, so you get what is a feel that makarao.
Mm. Ama hapo ndio unaonanga kila mtu anakuanga believer you guy.
Mm.
Unaweza mkemea.
Mm.
Unaweza mkemea. Kila mtu anaweza turn to Christ.
Hiyo ni pepo za shetani.
Mm.
Eh, wewe kama rudi sijui nini.
Mm.
Ma testament kaa zote. Hmm?
Okay. So you guy makarau na feel we try kumagine karau new ka recruit jo akajui maiti waga inatoa gas.
Eh. Mm. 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 Mm.
Yuko pale nyuma ya Mahindra alafu asikie
Mm. Mm.
nafikiri kanaweza endaje jo.
You guy anaenda na Land Cruiser mpaka Ocha jo. Mm.
Zinko anasema iko nyuma, si kuna msana drive pale mbele.
Mm. Oh, ako na maiti hapo nyuma.
Yeye iko tuna maiti hapo nyuma.
You guy anaacha G3.
Yeah.
You guy anaacha G3 jo. Anaacha G3 hapo kiraya.
Yeah.
Mm. Ule karao mwenye sasa dere ndio atashindwa ni aje kumeenda. Because ataona tu raya zinaruka huko nyuma. Ataona unajua ukiwa una drive gari ya makarao, unaangalia side mirror unaona raya zinaruka.
Mm.
Hey, iko nini inaendelea huko bana? Watu wanatoka kwa gari. Lakini nini anajipata ako na maiti peke yake.
Eh. No, maybe ilikuwa Abubakar alafu
Because kuto
Yeah, kwanza kwenda kwa Abubakar alafu so ile raya ziko zimehepa Abubakar.
Abubakar.
Alafu raya ingine
Alafu, you guys alafu.
you guy anaweza confuse government pathologist.
Mm.
Hizi raya itatandika hiyo maiti risasi.
Mm. Mm.
Yeah, so baadaye na nini anashindwa like I can see there's a bullet that entered his body more than 3 hours after his death. Sija, yeah.
That did not kill him.
Sija Johansen wakanajua hizo zote.
Itabidi you guy kapigwe AK you guy. Mm. Itabidi kwanza kama alikuwa mwizi.
Yeah.
Kama alikuwa mwizi alafu ataweza. Okay. Unataka kuvuvuka city mochari.
Anaongezwa kadhaa.
You guy anaongezwa. Anaongezwa because unajua makarao hawajaichelewa na kushoot you guy.
Yeah.
Mm. Hawajaichelewa na kushoot. Mm. Waga ni serious.
But lazima tuseme jo happy holidays kwa Johansen.
Mm.
Yeah, well, fight your demons, man.
Yeah. We're just hoping like mi najua na Ian tunafaa kuishia coast end of February.
Because
Mm.
Patane na Johansen huko jo. Alafu apart from hiyo jo, uliona kuna video fulani ina go round jo ya ferry Mombasa jo.
Mm, yeah.
Like there's a sea of people.
Mm.
Jai.
Mm.
Yeah.
Kanikumbusha jo ile ni Mtongwe ferry jo.
Mm.
Eh?
You guy, I did.
You get watu wengine wanajua kama Mtongwe, mimi najua kama Mtongwe jo. Hiyo you guys taki stories za ferry jo.
Ah,
La,
mi
Yeah.
ukienda coast utapanda
sipendangi. The fuck?
Ndio nashindwa kaa lazima tu cross.
ama utapanda ile ingine inaitangwaje hii ya kira.
Yeah, unatumia hizo nini speed taxis eh?
Za kukomboa lakini.
Yeah, you guys afadhali hiyo. Ile ferry jo.
Afadhali feri, you guy.
Mm.
Zimi afadhali hiyo alafu ni vae jacket.
Kengine unajua.
Mm.
Kengine unajua.
Mm.
Kanaweza nini?
Alafu at least tutakuwa na jacket.
Mm.
Ferry unajua inakuwaga ni every man for himself. You guys unaweza kuwa umegrab jacket vile ira yao sema,
Mm.
Mm.
safety jacket.
Mm.
You guys unaruka kwa maji hivi.
Yeah.
Rapcha, umeruka kwa maji. By the time unafika jo Abdalla amekushikilia. Iko tu mtu wa bara huyu.
Eh.
You guys, Abdalla anafanya unakunywa vikombe zako.
Eh? Eh.
Alafu ana float tu na anatumia your dead body kufloat.
Mm.
Yeah, you guys.
Eh?
Yeah.
Ni serious, alafu mkiwa watu wengi risk kuangara ya kuvurutana.
Yeah, wanganio.
Unaweza kuwa uko na kitube but kuna raya inakufa jua na wewe.
Yeah.
Inakushika shingo, inakuingiza kwa ocean.
Inakuingiza kwa ocean jo, yeah.
Mm, mm.
Juu mko mahali pamoja watu wengi kaa so.
So kuna raha inakushika ina
Kwanza hizo raia targetiki small groups, eh.
Ama wapata jo raya. Wapata raya jo ya kawaida iko leo. Mimi sikufi naona unaishi we.
Mm.
Inamoja kuumatio.
You guy nakapuliza, you guy.
Sina kwambia.
Life is nakapuliza hii side ingine.
Yeah, you get. Kana toka tu hiyo. Ka ile design kwa sawa. Katibu kana take last breath yake.
Eh.
Unajua ni serious dude.
Uko solo, eh.
Yeah.
Mm.
Nilicheki hiyo ferry jo ilinishtua jo. Hiyo ferry inajaa kujaa.
Mm.
Kwa sikia jo raya fulani kwa hapo. Ulisikiza audio?
Zi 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 zi.
Kwa hiyo, ona kumanina zao wanakimbia hao.
Mm.
Yeah, jo. Nimetoka bara.
Lakini kama kuna place yenye hatufai kucross, you guy, mi sipendangi hizo like kukaa kwa maji sana faa huko.
Aya.
Yeah, najua. Najua kuna ile level fulani
Kwanza
Eh, kwanza kama itakuwa
inakuwaga.
if it's a shifty, unacheki kuna tubot twingine tunakuanga tu tule twa kusail.
mm.
Yeah.
Eh? Akakona kamota kake, alafu mmeenda mkionyeshwa marine life huko chini. Hizo taa zinanga pressure. Lakini zingine jo za raya za kawaida jo. A whole town mnaingia hapa mnaenda wapi?
Mm. Mm.
Yeah.
You know, get it?
Eh, and then hauwezi mm.
Alafu naambua hii unasoma pale commissioned by Jomo Kenyatta 1975.
Mm. Mm.
Hey, kuna kuwaga na hizo pia tena.
Eh, na ni mzae mzae zote.
Yeah, jo.
Ai mzee mzee jo.
Mm. Ni mzae.
'Cause ferry ikianza, hiyo shtulia like
Yeah, mse usikia like kaka kaka.
Eh.
yeah.
Yeah.
So ukiona uko
I did it once. I did it once. I did it once, sijaitaka tena. Because vile tulivuka, I think tulikuwa tunatoka Likoni. And then now tunarudi back to like tao.
Yeah, yeah.
Na ni asubuhi. Rush hour. Rush hour ni wasi wanasukumana kuingia. That's one thing by the way.
Mm.
Hiyo ilinitia panic. Second thing ni ile like kijump start guy. Like kaka. Nika kuingia lift mzee.
Oh, yeah.
Ushaingia lift mzee mpaka unaishuku. Like unaenda juu, chini chini, utaenda chini hadi wapi?
Mm.
Yeah.
Unaona?
Alafu hakunaga cha overloading. Watu huingiaga tu mpaka mwisho.
Yeah, hiyo nini?
Raia huingia mpaka mahali mguu sasa iko.
It's not kwamba hizo ndio story.
Mm? Sasa huwezi jua kama mme overload ama hiyo ndio capacity.
Alafu unajua, alafu pia unajua hutaki kusikia ile raya ile like karibuni kwenye feri.
Mm. Mm.
Mimi ndio nilikuwa nusura pekee
Katika
katika Mtongwe feri. Na mimi leo ndio dereva wenyu. You guys are like, ulinusurika aje ba? Ulipeana hao wengine?
Unataka kupeleka wapi?
Eh.
Yeah. Alafu sikia raia imejitetea, nilikuwa najaribu tu kuingia Illuminati.
Mm.
Unajua kuna zile raya ujuaga ati ndio ingia Illuminati lazima upeane raya.
Eh. Mm. Eh, alafu raya za coast pia huwaga za ovyo mbaya. Because nakumbuka ile time nilipandaga hiyo ferry, kuna raya ilikuwa inaniambia, ilikuwa tu beshte ya kuzo. Niambia unajua hapa mahali tunapita ni deep kuliko huko kwa ocean. Naambia aje. Aje tena eh.
Oh.
Ati hapa huwezi survive. Unajua sasa niko hii raya mbona inanitishia.
Yeah, yeah.
Mm. Haka ka distance kadogo wanasema ni ka deep design, ukienda umeenda hivi.
Yeah, yeah.
Mm, ukienda ume
Hey, guy, hizo ni vitisho zingine zile mtu hataki kusikia.
Lakini tuta have a good time.
Hazito have a good time. Nilikuwa nasema tu ile tu design ya kuna zile story mtu atakagi.
Yeah, tukiona.
Sitaki kara ya ati tuko tu kwa ferry tu tunapita alafu nisikie tu ile raya ina drive iko like hapa ndio Mtongwe ilifanyika.
mm.
Like z. Labda kuna raya jua 19 ilikuwa 1994 ama?
Yeah, 90.
94.
Raya bado iko hapo chini juu iko like nisaidie.
Mm.
Miaka 30 nimengoja. Yeah, wena ikageuka half fish. Yeah, si sitaki hiyo nini. Inakuwaga scary sana. So but of course nini vile tumesema juu tunataka Johansen abaki ameenjoy hiyo nini yake. Alafu talking of death, of course kuna huu msee alidedi majuzi, msee alikuwa anaitwa Carl Weathers. Carl Weathers alikuwa Apollo Creed kwa Rocky, unajua.
Mm.
So ni actor mdedi na nilikumbusha vile tulikuwa tuna watch movies back in the days, tulikuwa na heroes.
Mm.
Na mi na Rapture, of course most of our heroes ni the same, eh?
Mm.
Wacha tuulize hii raya si ya kawaida. When did you watch movies? At what level? Who are the superstars of your day?
I mean, my viewership is vast, you guys.
Kitambo, si ya saa hizi. Saa hizi tunajua
Mm.
Hata kitambo tulianza when?
Zile time ya action, ile time wasee walikuwa wanaendaga kwa ka room,
Yeah, action.
Mm.
Yeah.
mnaishia kwa ka place fulani kamewekwa posters hapo nje.
Mm.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ni kick, ilikuwa ni Kickboxing 1.
Kickboxer.
Kickboxer, eh.
Yeah, Kickboxer 1.
Kickboxer Van Damme.
Yeah.
I think that's my ile movie nilienjoy first, you guy, ya action.
Fist of Fury.
Of course ilikuwanga na commentary, ilikuwanga ni hiyo Kickboxer yenye Van Damme aliishia kwa ring ya martial arts, mixed martial arts.
Oh, Van Damme. Yeah.
Brother yake anavunjwa serious, anakuwa crippled. So anaingianga, the storyline inaanza hapo.
Oh.
So anaingianga revenge mission, anaenda sijui ni Thailand ama wapi kwa forest, you guy, kufunzwa, you guy, kuchapa miti, you guy. Aliamba sasa ile time utakuwa fit, utaenda uchape hii mti ianguke, 'cause alienda ku revenge, ku avenge death ya bro yake.
Yeah. Yeah.
Kara ilikuwa inaitwa sijui Tompo kwa hiyo movie, you guy.
Yeah, nakumbuka ilikuwa kiparangoto fulani.
Yeah, ilimtandika, you guy.
Si ndio?
Akakuwa crippled, so akaenda rehabilitation for some tuchinku fulani. Yeah, so huko akachapa miti, you guy. Yeah, ndio sasa akaenda kuface raya.
Oh.
Yeah, so that was my first, of course, no retreat no surrender.
Yeah.
Cynthia ni Thug Rock.
Rothrock.
Cynthia Rothrock.
Rothrock.
Cynthia Rothrock, eh?
Alafu nilikuwa na kukijaka kurodhoa ni kuchapa.
Mm.
Yeah?
Mm. Mm.
Tunasikia Cynthia Rothrock rodhoji.
Eh?
Nasikia hiyo? Rodhoji. Uko like, hey, what is this saying?
Eh?
Yeah, kurodhoa ni kuchapa.
Ike kwa hiyo scene,
Kurodho ni kuwekwa.
Yeah, Jona Cynthia Rothrock alikuwa na rodho hata.
Huyu guy alikuwa anapiga wanaume mbaya.
sijui alikuwa
Yeah.
Mm.
Vietnam jo.
Mm.
Nani, movie ni wameenda ku they are being attacked. Hata guns imeisha, you guy.
Mm.
Sasa imebaki ni combat.
Ni ngumi.
Na bado anaita raya.
Mm.
Anakuja wawili wawili jo.
Yeah.
Mm.
Chopa ishafika. Yeah, sijui ni Black Hawk. Anaambia ngojeni, bado na deal na hizi raya za kawaida hapa chini.
Mm.
Yeah, anatandika.
Anazitandika na bado na dive mid air.
Eh.
Eh?
Anaruka nayo. Unakumbuka hizo siku jo?
Yeah, jo.
Kuna raia inashikilia plane hivi jo.
Nakumbuka jo. Mm. Mm.
Ndege imeenda, raia iko hapa juu chini. You guys dhubutu.
Mm.
Dhubutu uamini gravity.
Eh?
Eh.
You guys, hakuna kitu mbaya kama gravity. Unajua gravity ndio kuleta chini.
Eh.
Because ukijishikilia hivi, you guy, the more unaenda juu, the more weight yako we mwenyewe inakuwa high, heavy.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, 'cause ni nini na kupush down.
Yeah. Lazima uimultiply, yeah.
Eh.
Unaimultiply by 10 jo, you get. So niko umeshikilia kilo 800.
Mm.
You get utatandika chini.
Yeah.
Unacheza, yeah. Yeah, gravity waga inakunini sana jo.
Mm.
Yeah.
So Van Damme na Cynthia, you guy. Hao ndio waliniingiza kwa the action field. Ndio sasa tukaenda hizi hawa mpya mpya, Steven Seagal.
Oh. Kuzio ika imeniremind kitu.
Mm.
Nakumbuka hizo siku nini, Stero ilikuwa lazima arukie ndege, anajishikilia kwa ile nini ya helikopta hivi, ama aruke juu ya ndai.
Mm. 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 Mm.
Stero anarukaga juu ya ndai.
Aya.
Ndai inaenda hivi jo, Stero iko hapo juu jo, ila iko hapo chini iko ina mistero.
Mm. Hey, you guy. Mm. Eh.
Yeah.
Alikuwa anaziatisha you guy.
Yeah.
Eh, gani napigwa unaona amefanya hivi yake raya.
Yeah.
Gani anakuja hivi kiraya. Guy anashindwa. Ai. Eh? And then sometimes anasimama juu ya hiyo ndai na imeenda.
Yeah.
So, hiyo ndai imeenda because kuna kama vile Ian amesema kuna movie fulani ya Van Damme.
Yeah.
Ati alikuwa anaenda na Honda hivi kiraya. You guy ashaachilia. Ashasimama juu ya Honda you guy.
Inaenda kuenda.
Na imeenda kuenda. Alafu ashatoa gun you guy.
Anaruka sasa.
Eh, alafu akaanza ku aim.
Yeah.
Anashoot raya yake ya nini? You guy. Kama wewe ni mtu wa nduthi na unanisikiza. Unajua kuna raia ya nduthi inaweza kuwa inanisikiza saa hii.
Usidhubutu.
Usidhubutu kusimama juu ya nduthi jo.
Yeah, unaweza shangaa.
Vile tu umesema tu. Hiyo pepo itakupiga, nduthi itaenda kule inaenda.
Yeah, ni sana.
Mm. But zilikuwa zinatubamba. Mi hakuna nini ilikuwa inanibamba kama hiyo hizo action. Sababu nakumbuka tulikuwa tunapenda kuona hizo movie around 6.
Yeah.
Mm. Tukijichocha. Si hatutaki kuona ya gun. Mkono.
Yeah, mko mnajichocha hivyo?
Mm. Nasema gun nini? Mm.
Nataka Rothrock. Yeah. Yeah.
You guy, raya zote zilikuwa hivyo. Ah, gun hiyo si war. Unataka mkono you guy ya Van Damme.
Oh.
Mm.
Oh, okay.
Yeah.
Lakini wewe you guy unajua tunajua your favorite movie, you guy.
Mm. Mm.
Snake in the Eagle's Shadow.
Snake in the Eagle's Shadow you guy. Yeah, hiyo ni ya Jackie Chan you guy.
Oh, ni Jackie Chan.
Ni Jackie Chan you guy jo.
Oh, yeah.
Jackie Chan alikuwa anatrainiwa you guy anaonua war mbaya. Mpaka eh?
So Jackie Chan alikuwa snake ama alikuwa eagle?
You guy alikuwa snake.
Oh, sasa hii ni snake, eh?
And then sasa kuna Ego.
Mm.
Sasa Ego ni the big boss. Yeye ndiye alikuwa anatumia Ego style. Yeye ndiye alikuwa.
Oh. Iga hizo siku joko nafikiwa Chinese wanaweza fight. Hizi raya ziwezi. Hizi raya ziwezi fight.
Kuna
Zinajua kutengeneza barabara lakini kufight si. Ulichekijo kuna time kam Chinese fulani kwa kana saidia construction. I think ni Uganda ama Kenya jo. Kalitry kuleta snake in the eagle shadow. Kalitandikwa. Na kaka
Nakumbuka you guy jo. Huyo miuji alimwona o.
raya jo iko inabidi istopishwe jo.
Eh?
Some black dude inabidi istopishwe jo. Iko inatumia both the snake and the eagle style. Iko inamconfuse. Hata nakumbuka hiyo raya.
Nakumbuka hiyo raya jo.
Yeah, jo.
Nakumbuka hiyo raya. Inanikumbusha raya moja Githare. Hii raya ilikuwa inaitwa Freddy. Bado iko tu, iko Githare. You guy, hii raya ilikuwa ni dude of Nare.
The man of fire.
Man of fire. Alikuwa amefanya taekwondo kidogo tu, si ile sana. Ile kidogo ile ya kutupa kateke jia yao.
Yeah.
So you guy,
Akuchapa ki 180, eh?
kuchapa kwa 180 vitu kama hizo. Alafu hii raya ilikuwa inaenda kuwatch hizo movies. Tukitoka you guy jo. Tukitoka you guy, raya inaanza marounders. Inaanza, unajua naweza tupa teke ipite juu ya kichwa yako. Unaona?
Yeah. Nashinda jo why?
Before ujibu you guy ashatupa jo.
You're rounded up.
Jo. Rounders you guy jo. So walikuwa always walikuwa wanapatana na raya pia zingine za moto kae. Sa hiyo tu mmetoka kuona tu Jackie Chan you guy.
Yeah.
Sa hiyo tu.
'Cause time so feel unaweza fight jo.
Mm. Yeah.
Yeah, so feel unaweza fight.
Oh, mtu msi utoka ukiwa pumped up. Eh?
Unaonaga.
'Cause you guy mi nikiwa mtoi nakumbuka tu raya moja.
Yeah.
Sa ilikuwa raya ya wrestling you guy. 'Cause mi nilikuwa najua wrestling ni real.
Mm.
Na raya ilikuwa inaitwa Mr. Perfect. You guy nakumbuka Mr. Perfect. Kwa inaingia kichugam.
Ya, naikumbuka jo.
So mi ilikuwa raya ikinijamisha you guy naanza kuchugam you guy. Niko like niko tayari vita yeah. Yeah, you're Mr. Perfect you guy. Yeah.
Na Big G yako.
Yeah. Guy anatandikana na raya hapo. Hai. Kuna raya moja jona kunga tulifaitiki je kunaitwa Rajab you guy. Na yakunga mpaka John ilisetigi mpaka miguu kwa nini?
Mm. Mm.
Katikati ya kichwa unajua mtu kuna wrestling.
Aha.
Sasa naigonga ja ni kama wrestling. Yeah, afu nairusha kidogo hivi nataka kuirudisha. Yeah. Slap you on the chest.
Wow.
You guys nataka kudiscover wrestling ni fake. Ah, you guys, my feelings were hurt.
Mm. Mm.
Na watu wengi sana walidiscover ni fake after washa hurt wase.
Nafikiri wrestling ni real.
Because nakumbuka Githare, you guys zilikuwa zinapigana mpaka street fight. Unapata mtu ameshikwa ki hitman style. Ile mguu jo zimepita hapa juu raya jo
Oh, yeah. Bret Hitman.
imekalia raya mgongo. Ile mimi naweza kuua.
Mm.
You guys raya iko hii side nyingine iko wachilia.
Yeah, jo.
Because so unajua jo Stone Cold jo.
Raiwe yuka Stone Cold. Ina submit.
Ila
Ina submit because raya zilikuwa zinaumizana sana.
Ya kuzunza vunjika uti wa mgongo you guy.
Mm.
Raya zilikuwa zinaumizana sana sana. Nakumbuka chuo pia kuna katoi kalididigi St Bridget's back in the days, kalipigwa hiyo tombstone hiyo ya Undertaker. Hiyo ya kiraya. Of course tulikuwa watu wadogo wadogo kitu kama standard 3 hivi.
Oh, damn.
But hiyo time you guy, hiyo disclaimer ya do not try this at home ilikuwa inarudiwa karibu mara 5.
Yeah. Ilikuwaga jo.
You guy,
Mm.
Yeah.
Yeah.
Do not try this at home, you guy.
Try this. Yeah. Mm.
Yeah, 'cause pale kulikuwa na vitu zingine. Uliona?
Lakini unajua si tulikuwa unashika like the fact that tuko nje si home.
Oh, okay.
Mm.
Ah, Raja. Eh, check, Raja. Slow child.
You guys, it was a slow environment, you guys.
This is a Kirogo High School alumni.
You guys ulikuwa mnaambiwa mtoke nje nini mcheze.
So we understand. Yeah.
Sasa mnajua mko home.
Yeah, 'cause
Juu nakumbuka reso ilikuwa na come Tuesday. Na ilikuwa na come KBC.
Yeah.
Na KBC walikuwa na make sure wamerepeat hiyo kitu kaa 10 times. Wamerudia tu kila saa kwa reso.
Yeah, do not try this.
Because dudes of Nare, kwanza za Githare you guys, zilikuwa zina reso ikiisha tu hivi, raya zimeanza kupiga na reso.
Yeah.
Raya zimeanza kupiga na reso. And then unajua sasa, kulikuwa na ile style ilikuwa tu always ni kama ya kumaliza game.
Yeah.
Ile raya inapanda mahali juu, And then
Alafu inaruka.
Wow.
inarukia raya.
Yeah.
You guys, raya zilikuwa zinapanda mpaka kwa mabati jo.
Ina fly.
Ina fly na raya chini.
Ina slam.
You guy, ina the slam, ina the stones.
Yeah. And then ni WWF.
Raya ikihatishwa, you guy. Inapata injury huku.
Yeah, jo. Yeah, unajua, hiyo ilikuwa ni World War Wrestling Federation.
Eh.
Hiyo time you guy mna need world something food, you guy. Mko na njaa. Na ila ay, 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 ay.
Unapata jo raya, unajua kwa reso kuna ile meza ilikuwanga pale.
Yeah.
Mahali makomenteta wako. Saa ingine ulikuwa unapata raya ya reso imechukua mtu kichwa, imemgongesha hapo hivyo kiraya.
Yeah. Mesa inapasuka.
Inapasuka pasuka.
Ama inamwangusha na mgongo hapa.
Inamwangusha na mgongo juu ya hiyo meza.
Yeah, yeah. Kanapasuka.
Unapata raya imeangusha jo kwa meza ya hoteli jo, meza imebaki strong, raya imevunjika.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.